Tupo kwenye mlima ambao mlima huu kama unavyouona, profeti ambaye yupo mbele ya kamera alikutana na Mungu. Ni maneno mepesi kuyatamka na kuyasikia, lakini ni maneno mazito ukiyaelewa. Huyu profeti unayemuona alikutana na Mungu na akampa maelezo kama vile Nabii Musa alivyopewa. Najua unaweza ukawa umestaajabu na kushangaa, lakini ukweli atakuja kukueleza yeye. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo ya prophet. Prophet, ukawakuta hao manabii wanaongea au watumishi wa Mungu wanaongea, ni nini hasa mliokiongea pale?
Pale hatukuongea kitu kwa sababu wale walikuwa wameshanizoea kwamba mimi sisali, wao wanasali. Kwa sababu wenzangu walikuwa wanahubiri injili huko, wanafanya utumishi wa kila namna. Lakini mimi nilikuwa sisali na nilikuwa nasema muda wangu bado. Sababu mimi nilikuwa hata pia hayo mambo sipendi, napenda zangu tu kuigiza movie hizi, viclip hivi ndo napiga sana. Kwa hiyo sasa wamle ndani wakaanza kuomba. Walipoanza kuomba nikakuta, ulishawahi kupigwa na shoti ya umeme?
Ndio.
Sasa mimi nilikuta kuna nguvu fulani ndani yangu, ni kama napigwa shoti ya umeme. Sasa yule mtu akaja akaniwekea mkono, ambaye ni Apostle Fred Muuni sasa. Akaniwekea mkono kwa ajili ya kunifanyia deliverance. Deliverance ilikuwa inaonyesha kwamba madhabahu za ukoo zinapinga ule utumishi, kwa sababu mimi nilizaliwa kwa kusudi. Hata ukienda kijijini kwetu kule wanajuaga kwamba nilikufa, lakini mimi nipo hai. Kwa hiyo nasema tu ni neema kufika hapa. Kwa hiyo akaanza kuniombea huku ananikumbusha, kumbuka wewe ni mtumishi wangu. Nikawa nasikia hayo maneno wakati yeye anaomba, mimi nasikiliza yale maneno sasa. Kumbuka kwamba wewe ni mtumishi wangu, usiondoke katika huu utumishi. Ulizaliwa wewe kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi. Nikawa nakumbuka yani yale maneno sasa wakati yeye anaomba, ananiombea mimi, nayasikia yale maneno. Kwa hiyo nilipotoka hapo nikawa ninajiona ni mwepesi sana. Machozi yananimwagika, nikawa nakumbushwa sana. Sasa yule Apostle Fred Muuni alikuwa ni rafiki yangu. Akaniambia, Justin, hivi wewe unakumbuka kwamba ulikuwaga wewe unanihimiza mimi niende kanisani zamani tulivyokuwa wadogo? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa Mungu anataka urudi uende ukatumike, kwa sababu kuna watu ambao wewe unatakiwa uwasaidie hapa duniani. Kwa hiyo mimi nikakubali kwa sababu nguvu za Mungu. Mimi walokole walikuwa wanakuja tu wananiletea maneno. Sasa nikawaga sijajua nguvu za Mungu zipo namna gani. Lakini ile siku nilipoombewa nilikuwa najua kabisa kwamba kumbe nguvu za Mungu zipo kwa mfumo huu na huu na huu. Kwa hiyo nikawa ninamuelekeza sasa yule mtu aliyeniombea namna ya kumtafuta huyo Mungu ili nimuone mimi mwenyewe, yani sio wasiori. Nataka nimuone Mungu direct mimi mwenyewe, anisemeshe mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nimepata uchungu sana. Ndio sasa kuna siku moja nimelala, Mungu akaniletea andiko Yeremia 51 mstari wa 20. Kwanza ilikuja 20 katika ndoto. Nikawa namwambia Mungu, hii ina maana gani? Nikagundua hiyo ndio tarehe yangu mimi ya kuzaliwa. Mimi nimezaliwa tarehe 20 mwezi wa 11. Kwa hiyo sasa ilipokuja ile 20 nikamuuliza Mungu, hii ina maana gani? Nikamuuliza huyo apostle babangu wa kiroho kwamba bwana, nimeona 20 katika ndoto, hii ina maana gani? Akaniambia una uhusiano gani na namba 20? Nikamwambia hiyo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Akaniambia okay, endelea kumuuliza Mungu atakufunulia. Sasa nilipolala tena ndipo akaniletea kwamba soma Yeremia 51 mstari wa 20. Unasema wewe ni rungu langu, wewe ni silaha zangu za vita, kwako nitavunja mataifa, nitawaharibu wapanda farasi na mpanda farasi, ni utabomoa kila mapingo ya shaba na mapingo ya chuma. Kwa hiyo mimi ni rungu la Bwana. Kwa hiyo hapa ndo maana mimi nipo huku namtafutaga Mungu, kwa sababu kuna watu wengi wananitafuta wana shida. Niko kwa ajili ya kazi hiyo kuwasaidia, na Mungu amenileta katika huo utumishi. Kwa hiyo nipo hapa naendelea kumtafuta Mungu mpaka nilitimize kusudi langu.
Sawa. Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga story na Prophet. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza na kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata taarifa mbalimbali na mambo ya kimungu kama haya. Kwa hiyo tunataka sasa kujua kivipi sasa ulimuona Mungu, kwa sababu mtazamaji ana hamu kujua, umsimulie kidogo ulimuonaje Mungu, kwa sababu katika maandiko inasemekana kwamba aliyemuona Mungu ni mtu mmoja tu, ni Nabii Musa peke yake. Lakini wewe unakiri kwamba na kuna maandiko yanasema kwamba ukimuona Mungu utakufa. Sasa Tunashangaa kwamba wewe umemwona Mungu na bado ni mzima wa afya hivyo, kwamba tunataka kujua ulimuonaje, onaje Mungu?
Mimi bwana, nilipokuwa sasa nimefunuliwa huo mstari, Mungu aliponiambia kwamba katika ndoto sasa, hiyo sio kwa maono ya wazi wazi kama ambavyo nilimuona katika mlima huu. Nilipopata hilo andiko, kitu cha pekee ambacho nilikifanya iliniongezea hamasa ya mimi kuendelea kutaka kumtafuta. Sasa kuna siku moja usiku naomba, ilikuwa ni saa 8 za usiku. Naomba, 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 kwa sababu wakati nimefanyiwa ile deliverance nilipata kiu na msukumo mkubwa sana wa kufanya kazi ya Injili. Kwa hiyo nikataka sasa nijithibitishie mimi mwenyewe niwe na upako, niwe na nguvu ya kwamba mtu ninapoenda kumwambia kwamba Bwana 1 2 3 wewe kinakusumbua iwe ni kweli. Kwa hiyo nikawa naomba, Mungu akaniambia toka, uwezi ukawa unaombea hapa. Sasa nikawa namwambia Mungu nitaombea wapi? Sasa hapo mimi sauti tu naisikia ndani mwangu na nafsi inajiuliza kwamba sasa nitaombea wapi? Akaniambia toka. Nilipotoka nikajikuta tu nanyoka mpaka kuna shule moja katika chini ya mlima huu, kuna shule moja inaitwa Ilala pale.
Ya Ilala.
Ehe, nikawa nimenyoka mpaka chini ya ile shule. Kikatokea kivuli.
Kivuli.
Kivuli ambacho kilikuwa ni kama kimevaa shuka jeupe.
Na muda huo ilikuwa ni muda wa Usiku.
usiku. Usiku saa 8.
Saa 8 usiku.
Saa 8 za usiku. Sasa nilipokiona kile kivuli, nikaisikia sauti inaniambia, hebu kichunguze hichi kivuli.
Kivuli.
Hichi kivuli. Nikaendelea kukifuatilia. Mimi nakichunguza, nakichunguza. Sasa baadaye ndipo nikaona kinapandisha hapo mlipokuja, kinakuja mpaka hapa kikapotea. Hapa nikaisikia sauti ya wazi wazi inasema, hapa sasa ndipo utakuja kuliitia jina langu. Nikawa namwambia Mungu, je, hapa nitajenga kanisa? Akaniambia,
Ulikuwa unasikia sauti au unamuona mtu?
Kile kivuli nilichokuwa nakiona kikapotea.
Kikapotea.
Nikaisikia sauti ndani ya masikio yangu inaniambia, hapa ndipo utakuja kuniitia jina langu. Na mtu yeyote akiwa na matatizo, akija mahali hapa akaomba chochote, mimi Bwana nitamsikia. Hivyo paweke wakfu mahali hapa. Akaniongoza Mungu, akanipeleka katika ile Wafalme wa Kwanza, kwamba nijifunze ile sala ya Mfalme Sulemani alipokuwa anasema, Mungu, ninakujengea mahali hapa, ila mahali hapa pasiwe petu, mahali hapa pakawe pako. Ikiwa mtu yeyote ana shida, ikiwa mtu yeyote ana tatizo, ikiwa nchi yetu haijakutana na mvua, mtu yeyote akija mahali hapa, Bwana, tunakuinulia mikono, tunaomba umsikie. Ndipo mahali hapa nikawa najifunza hiyo ibada. Ndio baba yangu akiroho akaniambia, sasa hapo inatakiwa upaweke wakfu. Ndio nikakemea kwa jina la Yesu, nikapatakasa hapa pote hapa. Pote hapa. Hapa pote hapa. Nikapatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa mtu hapa watu wengi usipone hivi. Watu wengi wamekuja hapa wamepona kansa, wamepona visukari, wamepona matatizo, wamepona ugumba.